Haji, habari ya asubuhi.
Salama.
Uzima upo?
Nipo.
Okay, kesho tunaenda kushuhudia mechi ya timu ya Taifa Stars dhidi ya Ethiopia. Tunapigania kufuzu AFCON. Neno lako kidogo kuelekea mchezo wa kesho.
Tunatakia kila la kheri. Mimi Mtanzania, kwa hiyo wajibu wetu ni kuitakia kheri timu ya taifa. Insha Allah kesho ifanye vizuri, ishinde na kwenye mchezo unaofuata na hatimaye kufuzu kwa AFCON inayofuata.
Kundi letu namna lilivyo, tuko na Congo, Ethiopia mwenyewe, Guinea na sisi wa Tanzania. Unaona nafasi ya sisi kufuzu AFCON?
Why not? Tunaweza kufuzu, tunaweza kabisa. Tuna wachezaji bora sasa hivi, tuna maandalizi mazuri. Mimi naamini tutafuzu, wala sina wasiwasi, tutafuzu kabisa. Na tukifuzu itakuwa mwendelezo wa kuqualify mfululizo tukijiandaa na AFCON ya nyumbani 2027. Kwa hiyo mimi naamini insha Allah tutafuzu kwa maandalizi yetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mipango yetu, tutafuzu.
Haji, wewe ni mjuzi na unajua mpira vizuri. Nataka uzungumze kifootball kwenye hili kundi. Nani favorite? Wow, tunapita watu wawili. Hebu zungumza ile football kabisa. Nani favorite kwenye hili kundi?
Of course Congo, hata kwenye FIFA ranking Congo, lakini haimaanishi kwamba sisi tunashindwa kufuzu. Congo kwenye football, hasa kwenye timu ya taifa, unajua wao na maprofessional wanacheza vilabu vikubwa na nini, na hii kufuzu kwao AFCON imekuwa ni kawaida kwa miaka mingi, na washafanya vizuri, washashinda mpaka kikombe cha Afrika, washakwenda mpaka World Cup. Kwa hiyo fedha ni Congo, no doubt.
Haji, kwenye national team, kwenye hizi timu za Tanzania, za ligi ya Tanzania, Yanga ndio timu ambayo imetoa wachezaji wengi sana kwenda katika national team, wametoa wachezaji 14. Hili unalizungumzaje? Na timu nyingine ambao wametoa wachezaji wachache, uwezo wao unauzungumzaje na uwezo wa Yanga pia unauzungumzaje?
Sasa hilo ni jukumu la mwalimu, wachezaji wanatoka timu gani na kwa nini, ni yeye ndo anayejua. Kama mwanayanga unafurahi kuona wachezaji wa timu yako wanapata nafasi kwenye timu ya taifa, sio hii tu, na timu nyingine za mataifa tofauti, inawapa exposure, lakini match fitness kubwa zile unapata cheza mechi zile kubwa zitakuja kutusaidia kwenye Champions League, lakini na kwenye ligi. Kwa hiyo kwetu ni jambo jema sana, na wachezaji wa timu nyingine wana ubora na ndio maana wako pale. Sasa timu ya taifa ni chaguo. Kuna wakati unaweza ukawa bora usipate nafasi ya kuchaguliwa kutokana na mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi it's fine.
Katikati hapo kulikuwa kuna mjadala wa wachezaji wawili ama watatu kuachwa. Ameachwa Mbwana Samatta, ameachwa Simon Msuva. Wewe una stand kwenye side gani?
Sina stand yote mimi, hiyo ni jukumu la kocha, huwezi kumwingilia na shirikisho wenyewe, wao ndo wanajua mimi, lakini nitawekaje stand? Kwa hiyo sina stand yote zaidi, na watambua hawa wachezaji ni wakubwa. Mbwana ni mchezaji mkubwa sana, Msuva ni mchezaji mkubwa sana. Sasa kwa nini hawajachaguliwa mimi siwezi kujua, ni coach na shirikisho.
Haji, jana watu mashuhuri mbalimbali wafanya mkutano na waandishi wa habari na kusema kwamba watakuwepo kwenda kuiunga mkono Taifa Stars. Vipi kwa upande wako, kesho tutakuona uwanjani?
Hapana, sitakuwepo, nasafiri jioni hii, nasafiri naenda kikazi South Africa, kwa hiyo sitakuwepo. Naam, asanteni sana.
Sawa, shukrani sana.